Siku ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 7 za usiku huko maeneo ya kijiji cha Konde, kata ya Konde, tarafa ya Matombo, katika wilaya ya Morogoro vijijini ndani ya mkoa wa Morogoro, watu wanne wa familia moja walifariki dunia kwa kuangukiwa na ukuta wa nyumba. Majina ya wanafamilia hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Godfrey Augustine, huyu ana umri wa miaka 35, mkulima na mkazi wa kijiji cha Konde. Joyce Cloud miaka 38, mkazi wa Konde. Mariana Godfrey miaka 10, mwanafunzi wa shule ya msingi Konde, na Senorino Godfrey, huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 5. Watu hawa walifariki baada ya kudondokewa na ukuta wa nyumba yao wakati wamelala, kutokana na mvua ambazo zilikuwa zinaendelea kunyesha usiku huo. Sasa watu hao ambao ni wa familia moja, miili yao iliweza kufanyiwa uchunguzi na madaktari na tayari ndugu wa marehemu ameshakabidhiwa miili hiyo kwa ajili ya taratibu za mazishi. Lakini katika tukio lingine tena limejitokeza pia jana siku ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 8 za usiku huko katika kijiji cha kata ya Pemba, tarafa ya Mvomero, katika mkoa wa Morogoro, ambapo watu 7 wakiwepo watoto watano walifariki dunia kwa kusombwa na maji ya mvua. Watu hao waliofariki, wa kwanza anaitwa Peter Ferdinand miaka 66, mkulima na mkazi wa kijiji cha Pemba. Wa pili ni Tumbo John miaka 37, mkulima mkazi wa kijiji cha Pemba. Wa tatu ni Kauva Peter miaka 35, mkazi wa kijiji cha Pemba. Wa nne ni Jack Tumbo miaka 6, mkazi wa kijiji cha Pemba. Wa tano ni Kadudu Fikiri miaka 9, mkazi wa kijiji cha Pemba. Wa sita ni Madi Fikiri miaka 14, mkazi wa kijiji cha Pemba. Na wa saba ni Mtupe John miaka 8, mkazi wa kijiji cha Pemba. Watu hao walifariki dunia kutokana na kusombwa na maji yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha maeneo ya milimani. Wao wanaishi kwenye tambarare na hivyo kusababisha maji mengi kuporomoka na kuingia kwenye nyumba zao wakati wamelala usiku wa manane. Katika tukio hilo pia mtoto mchanga wa kiume ambaye ni mtoto wa huyu marehemu ambaye anaitwa Kauva Peter, ambaye mtoto huyo bado alikuwa hajapewa jina, naye haonekani, alikuwa amelala pamoja na mzazi wake, haonekani. Tunadhani kwamba naye amesombwa na maji, lakini jitihada za kumtafuta zinaendelea kufanyika na tumetoa taarifa katika maeneo mbalimbali, kingo za mito inayopita kwenye maeneo, wananchi waangalie kama watabaini mwili wa mtu ambao umesombwa na maji, basi waweze kutoa taarifa, lakini alikuwa amelala na familia yake. Miili ya marehemu au saba ambayo imeweza kutambulika imefanyiwa uchunguzi na madaktari na tayari imeshakabidhiwa ndugu